Lakini utamkuta Muislamu kavaa msalaba, cheni, na ni haramu mwanaume kuvaa cheni ya dhahabu. Anavaa.
Ya dhahabu?
Yes.
Kwa dini ya Kiislamu?
Yeah. Mwanaume kuvaa dhahabu ni haramu.
Hii sijawahi kujua.
Wallahi billahi ni haramu.
Na watu wanajua huko?
Wengine hawajui. Ni haramu dadangu mwanaume kuvaa dhahabu. Dhahabu anatakiwa avae mwanamke kama wewe. Dhahabu asili yake wanasema wataalamu kwamba inamlainisha mtu mwili wake. Na mtoto wa kike anatakiwa awe laini.
Ah, kwa mwanaume kwa hiyo haifai.
Haifai, ni haramu. Kuvaa dhahabu sehemu yoyote ni haramu. Lakini watu wanavaa, vijana wetu, wasanii na kadhalika.
Lakini wengi wanavaa fake.
Hata original wanavaa, fake wanavaa. Sasa ikifika Ramadhani anaandaa futari na shehe anaenda kula. Na mawaidha anatoa na anambashiria pepo yule alienda futari. Ukimwambia shehe vile anakuambia, ah, hajakataa Uislamu. Sasa tusila iftari, si iftari tu Mungu atamlipa. Sasa maneno gani ya kihuni hayo?
Wewe unakataa mialiko ya wasanii?
Mimi sialikwi. Siwezi kualikwa na msanii mimi. Sister, mimi siwezi kualikwa na msanii. Kama kula kiazi iftari bora nile kiazi.
Ni kwa sababu hiyo kwamba kwa mambo wanayoyafanya.
Yeah, mimi najiheshimu. Ninapoalikwa na msanii ina maana nakwenda kumpa faraja kwamba unalolifanya ni sawa. Ukimaliza Ramadhani endelea na music. Kwa sababu ile pesa imetokana na muziki. Ni sawa na wewe kuwa na mtoto mwizi. Unamwambia acha wizi, lakini analeta vya wizi unakula. Ni kazi bure tu. Kwa hiyo viongozi wa dini tuitafakari, tusipende kuwa tunaeleza mambo kwa kudokoa dokoa ili kupata.